Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana ameweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady hapa kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Zari jinsi alivyobarikiwa kuwa mwanamke mzuri, rangi nzuri, ana kila kitu, japokuwa tunasema kwamba ni mafilter si manini ma editing, lakini bado mtu ambaye ni mzuri ukimfanyia edit basi anakuwa mzuri zaidi, na kama wewe sura yako sio nzuri, haivutii, hata ukifanyia editing basi hautakuwa na mvuto ambao unatakiwa. Juma Lokole inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady huenda na Mondi au na mtu mwingine. Kwa sababu hapa Juma Lokole anasema kwamba anahofia kutoa siri ambayo iliyopo kwa sababu inaweza kapelekea akaunti yake pia ya Instagram ikapotea, kwa sababu mwanzoni alikuwa anamuongelea Zari, mwisho wa siku akaunti kama ikawa zikawa zinachukuliwa. Tunakumbuka alikuwa na akaunti ilikuwa na followers milioni 1 na point, ilitembea kwa sababu ya kuwa anaongea ongea sana. Sasa ameweza kumposti Zari hapa na kuja kusema kwamba kuna kitu ambacho kipo anatamani kukitoa, lakini ndio hivyo tu, anahofia akaunti yake inaweza ikatembea, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu ambao wameshaanza kuinyemelea tena hii akaunti yake ambao mpaka sasa ina followers 460,000. Anasema kwamba natamani kutoa siri iliyopo, lakini ndo hivyo, nahofia akaunti yangu kutembea. Juma Lokole amekuja kumposti Zari akasema kwamba jamani, alafu akacheka sana, akacheka sana, akasema kwamba mdomo utaniponza na hiki kikaunti changu wameshaanza kukinyemelea, kisa nimetoa siri ya kambi. Alafu akacheka sana. Huenda kuna kitu ambacho kinataka kutokea kati ya Mondi na Zari, kwa sababu asema jamani, alafu akacheka sana akasema mdomo wangu utaniponza jamani, na hiki akaunti changu washaanza kukinyemelea kisa nimetoa siri ya kambi. Asa kama njoni na huku ndugu zangu, wakiniibia tunahamia huku jamani, lakini nina habari njema sana. Alafu akacheka sana Juma Lokole. Ni kati habari njema kwenda kwa Zari the Boss Lady kwamba huenda ndo anaweza kawa ndo mwanamke atakuja kuishi na Mondi, au huenda Zari kapata mshikaji mwingine tena, kwa sababu Zari naye yuko vizuri sana. Huwa tu anaamua, anafanya maamuzi kwamba mwaka huu bana, kufikia mwezi wa pili mimi nimeshapata mwanaume hivyo, yani utamwona yupo na mwanaume. Daktari alikuja afu akapotea, mpaka leo hii hayupo. Hayupo na Zari the Boss Lady toka kwenye mwezi wa 9 hivi wa 8 huko alipotea mshikaji, mpaka leo hii hayupo. Kwa huenda Juma Lokole amepata issue nyingine tena, Zari na mshikaji mwingine, au Zari ana date na mshikaji ambaye Juma Lokole anamfahamu, hatuwezi kujua. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kwenda wakicomment kuhusiana na issue ambayo ameweza kuipost Juma Lokole. Wanasema kwamba Juma, sema ushapata mteja wa hii account, usituzingue. Unataka kuiuza account unasingizia kwamba wanakuwa wanakuripoti, acha zako wewe. Wanasema kwamba hilo lalo ni neno aisee, inaonekana ni kweli Juma Lokole anauzaga account zake. Wanasema kwamba na wakichukua zote itapendeza sana, maana umezidi kwa mdomo wewe, mpuzi mkubwa Juma Lokole wewe, tumeshakuchoka na mambo yako ya kinafiki na muongo. Kwamba akichukua akaunti yake na hii pia watafurahi sana. Wanasema kwamba Gota nampenda sana Zari the Boss Lady, cheki mwanamke alivyo soft, mwanamke nyororo, mwanamke kanyoka kweli. Lakini sio nasema kama ni maedit jamani, kwa Zari sio wa hivyo yani, ni mzuri lakini hii hapo inakuwa imepitiliza zaidi. Lakini ndio hivyo, hata kama wewe una uzuri kidogo ukieditiwa basi unaongezeka uzuri. Kwa hiyo ukimwona mtu kaeditiwa afu akawa mzuri zaidi, basi ana uzuri wake pia. Sawa aweze kufanana kama alivyoeditiwa pale, lakini anakuwa ni mzuri. Zari ni mzuri nini? Kufanywa editing basi anakuwa mzuri zaidi, kama anavyojidai Feima kwamba yeye ni mzuri, japokuwa anasema kwamba hizo picha zenyewe za free za editing manini. Wanasema kwamba Zarina anampenda sana. Awi sema Juma, tuambie basi nini kinachoendelea, na sisi tuko tayari siku kuhamia Telegram, tukaliendeleze umbea kule, ndo pamenoga sana siku hizi, mambo yametaradadi. Wanasema amependeza sana isio mwanamke, huwa namkubali siku zote, nampenda sana Zari the Boss Lady Juma Lokole, nampenda mno mno. Huyu anasema kwamba Isaya 43:1-2 nasema kwamba lakini sasa Bwana aliyehuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekuombea, nimekuita kwa jina lako, wewe yu mwanangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito mingi nitakuwa nawe. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Tutakuwa pamoja, asema Bwana.
Sasa kama mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Juma Lokole, tuambie jamani, nini kinaendelea kwa Zari the Boss Lady? Unasema kwamba we nawe usituangushe na makaunti yako mapya kila siku. Kila siku unatubadilisha mara huku mara kule. Tumesha kuchoka sasa Juma Lokole. Endapo utabadilisha na hii akaunti basi mimi nakupotezea mazima. Wanasema tunavyopenda umbea tutakufollow tu Juma Lokole. Yaani mimi natamani nijue kwanza nini kinaendelea. Unasema kwamba sema tu Juma, maana kama nakuona mdomo na kuwasha hivi, sema tu nini kinachoendelea, maana mdomo kama unakuwasha fulani hivi. Unasema kwamba bibi mrembo South Africa nzima. Jamani kweli? Eti bibi mrembo South Africa. Zari sio bibi kwanza, umri hajafikia ya kwanza kuitwa bibi. Kwanza mtu hata hana hata ujukuu jamani. Huyu bado ni mdada, huyu ni mama wa makamu. Miaka 40 sio bibi huyu jamani, bado mdogo sana. Unasema kwamba ila Juma umejua kutuuza ise kama mara 10 hivi da, haya tuuze tena sasa na hii account ipotee jumla. Unasema kwamba unajua kutuzurulisha wewe Juma Lokole ni hatari. Tushafika na tumekupenda lakini tunakupenda hivi hivyo na umbea wako. Wewe leta tu habari sisi tu enjoy. Wanasema Zari ana vidole kama sausage, sura kapewa bati vidole na gugu kama tende na shape lake na woo lake la juujuu kama feni za juu. Yaani mwanamke ana rangi nzuri, sema tu hapo ndipo walipokosea. Sasa walipokosea wanani? Unamkosoa Mwenyezi Mungu? Walipokosea kina nani? Muumba ndo aliyemuumba hivyo, kuwa na shape la juujuu, si woo la juujuu kama feni za juu, ni Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba Zari nimemisi sana jamani, lini anakuja Juma Lokole? Tuambie basi tujue lini anakuja Tanzania. Tumemisi sana mashabiki yao Zari wamekumisi kwa sababu ni muda mrefu sana hujaja Tanzania. Basi njoo hata kwenye madili yako Soft Care wakuone wa Tanzania. Tumekumisi, njoo basi Zari the Boss Lady. Unasema kama nimemisi mno, yani mimi ndo hatari sana. Yani nikisikia Zari amekuja hata kama sitomuona ila yupo Tanzania najisikia amani moyoni mwangu. Unasema kwamba ila Juma umejua sana kutuhangaisha mwaka huu. Akaunti zaidi ya 10 tunahama tu kila siku. Hii basi naomba itulie basi na idumu Juma Lokole. Acha umbea ambao unapelekea akaunti yako kufungiwa. Punguza umbea ambao unasababisha akaunti yako zinafungiwa. Juma Lokole unaambiwa na mashabiki. Unasema kwamba Juma sema ushapata mteja wa hii akaunti ndio maana unaongea ongea sana. Unasema kwamba nawachukia. Sasa kwamba mnauza vya akaunti vyenu kisha mwatubeze eti mmeibiwa. Acheni ujinga, huwa mnaziuza akaunti afu mnajifanya eti mmeibiwa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe comment kwa, lakini kama ndio mara ya kwanza tembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo daily.